Matumaini.
Sawa, naomba uzime.
Sawa.
Naomba uzime.
Sawa mama.
Zima, nifanye biashara kwanza, niongee na wateja.
Sawa.
Zima.
Zipo matumaini katika mti uliokatwa. Sawa mama. Sawa mama. Sawa mama. Namalizia. Namalizia mama. Kumlazi, samahani mama, namalizia. Sawa mama, namalizia. Sawa. Sasa
Nifanye biashara na wateja. Mama, nataka naomba tufanye kazi. Unasikia? Naomba tufanye kazi. Zima nani? Na hamna kumalizia. Hamna kumalizia. Lakini nataka kufanya kazi. Nenda. Haya. Nenda.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ni siku ambayo ni kwa Kariakoo, mtaa Kariakoo mahali hapa. Sasa nimefanya injili. Changamoto zimetokea ni kwamba baadhi ya sehemu hii wakati nahubiri akaja mama mmoja ya akaniletea shida na changamoto mahali hapa. Sasa hizi ni changamoto za injili ambazo unakutana nazo ukiwa unahubiri habari za uzima. Kwa hiyo
Imekuwaje mwamba mwanangu mchungaji? Imekuwaje? Tunakuhubiria kule sasa bwana taratibu. Ha? Pole sana blaza. Twende kule bwana kwetu kwenye mti. Unafikia kule kwenye mti huko akorofi.
Nataka chukua la bima nangu.
Eh? Yule msenge msenge yule dada yule.
Lete
Yule kuna neno limemchoma huyo.
Amen. Jamani, Mungu awabariki. Next time tutakuja kwa neema za Mungu. Neema za Mungu ziwe juu ya maisha yenu, mbarikiwe. Asanteni kwa usikivu wenu na asanteni kwa moyo wenu kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ambapo nimemaliza. Injili ni habari ya upendo na amani. So Mungu abariki, amani ya Kristo ipate kuwa juu ya maisha yenu. Barikiweni sana.